Na mtazamaji, ni kubaya kwa mrengo wa naibu rais wa zamani Rigathi Gachagua na washirika wake, hasa washirika wa karibu wa Rais Ruto, kabla ya kumwasi na kujiunga naye Gachagua. Kabla nikueleze ni kwa jinsi gani na mipango ambayo Rais Ruto ameweka kulemeza umaarufu wa Gachagua na washirika wake, pokea salamu popote unapomtazamia mtazamaji wangu na ujisikie nyumbani hapa NEMU Media. Na ili mtazamaji uweze kuelewa kwa kina, ningekuomba usikilize maneno yake RIGGY G akiwa katika mahojiano na runiga moja ya kijamii nyumbani kwake Wamunyoro.
Linturi kuja hapa na kusema wataungana na sisi. Rais ameshtuka, amesema atafutiwe viongozi 500 siku ya Jumatano, na hawa wabunge ndio wamemwambia rais, huyu Linturi ataharibu Meru. Sasa we tusaidie, tulete wazee na ile watu wako na msemo waongeleshe, watutengenezee Meru. Mimi nataka kusema hao wabunge wetu 10 pamoja na senator, nataka kuwaomba mkienda kwa rais siku ya Jumatano, msiende pale praise and worship kusema yesa mkiwa na Kindiki.
Ni baada ya waziri wa zamani Mithika Linturi hivi majuzi kuambatana na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Meru hadi makazi yake RIGGY G Wamunyoro na kutangaza kujiunga na mrengo wake, mrengo ambao unanuia kuzindua chama kipya cha kisiasa cha kupingana naye Rais Ruto kwenye uchaguzi mkuu ujao. Gachagua akiwa katika mahojiano amedokeza ya kwamba Mithika Linturi kutangaza kujiunga naye limemtatiza Rais Ruto kiwango cha kwamba kwa sasa ameagiza washirika wake kutoka eneo hilo kuhamasisha viongozi wenye usemi mkubwa wa kisiasa na kisha kuagiza kikao na wao katika Ikulu siku ya Jumatano. Ni kipi rais anataka kuzungumzia na wao? Pengine ni mazungumzo kwa ajili ya maendeleo eneo hilo, ama pengine huenda ikawa ni kulaza mikakati ya jinsi ya kukabiliana na umaarufu wa Mithika Linturi na chama tarajiwa chake Rigathi Gachagua.
Kamuuliza, wewe Ruku, wewe ni mtoto hapa mbele, huyu Linturi ni mtoto wetu ya hapa Meru, imekuwaje wewe ndio unachukua signature ya kufukuza Mithika Linturi? Akaniambia Linturi ni mwizi, ameiba fertilizer. Nikamketisha chini, nikamwambia Linturi hahusiki. Mwenye mambo ya fertilizer ni Rais William Ruto na Felix Koskei. Huyu mtoto wetu anataka kuuliwa bure, akuwe sacrificial lamb. Please wachana na hiyo maneno. Unasikia? Ruku akaniambia okay, mimi akatoa list alikuwa na, akaniambia mimi nimesikia, unless nipewe amri nyingine, yeah? Hiyo maneno nimewachana naye. Sasa mwenye nani naweza kutoa amri nyingine kuliko mimi? Si ni rais? Nika rais. Akamwambia rais, huyu Ruku huyu ndio anatatiza waziri wetu Linturi, na ndio anachukua masignature ya kufukuza waziri wetu, na huyu waziri hana makosa. Rais anajifanya ni yeye, ni huyu anafanya. Wewe Ruku, sitaki hiyo maneno. Haya, asema wewe RIGGY G, sasa ni sawa, niwachie hii mtu ninyoroshe yeye. Mimi nikatoka nikaenda. Ruku akaenda akaitwa akaongea na rais. Ruku alikuja kunitafuta. Akatoa pesa kibunda $40,000. Akaniambia ndio hii nimepatiwa na rais, nimeambiwa niendelee kuchukua signature ya kufukuza Linturi.
Mtazamaji, kupitia Rigathi Gachagua na Mithika Linturi, iwapo ni jambo la kuaminika, wanatupea taswira ya Rais Ruto kama rais msaliti na mnafiki, rais ambaye hatafanya kila jitihada kuhakikisha amesambaratisha umoja wa viongozi na kupiganisha viongozi kwa ajili ya faida yake ya kisiasa. Aidha, maneno yake Rigathi Gachagua ni dokezo tosha ya kwamba Rais William Ruto alipanga tangu mwanzoni kumfukuza Mithika Linturi kama waziri baada ya kumtumia kama scapegoat na kujifaidi. Pia inatupea taswira ya rais ambaye hutunza waaminifu wake, ikizingatiwa mwishowe Geoffrey Ruku tunapoongea sasa hivi ni mojawapo wa baraza la mawaziri. Uhusiano wa Rais Ruto na washirika wake ni wa hadi lini, ama pia wengine watapangiwa jama jinsi walivyotumika kupangia wengine jama? Mtazamaji, nijuze mtazamo wako kuhusiana na swala hili mzima kwenye sehemu ya maoni, na kisha nikuombe kwa moyo wa dhati uweze kubonyeza subscribe button na kisha alama ya like ili uzidi kupokea taarifa za aina hii, na pia uweze kunisaidia kukuza kituo hiki cha ripoti nambari 2 nyuma ya hakuna. Hapa ni NEMU Media.